Karibuni tena wapendwa watazamaji katika kipindi chenu mkipendacho Ukweli wa Habari, na mimi ni wenu Elijah kutoka nikiwatangazia moja kwa moja kutoka hapa mjini Kolding nchini Denmark, na hii ni DTM TV. Leo nataka kwa kifupi kuweza kuzungumzia magonjwa haya ambayo yanasumbua watu wengi kichwa na yakiitwa ugonjwa wa Corona 19 vile wanaita. And watu wengi wamekuwa wakiniuliza tu kwa nini sijaongea chochote kuhusu jambo hili, na nimekuwa nikiona video nyingi zikitembea, habari zinapita kwenye runinga, viongozi wa nchi wanapeana habari kadha wa kadha vile watu wanavyoathirika katika nchi zao. Kwa hivyo mimi nilifikiria kwamba nijaribu kukaa chini nifikirie niweze kuongea kitu ambacho nakielewa vizuri. Na nimeenda kufanya utafiti nikaja kugundua ya kwamba magonjwa ya aina hii yamekuwa yakitokea kila wakati Ulaya huku ambako tupo, katika kila miaka 100. Katika kila miaka 100 pamekuwa pakitokea janga fulani kama na hili, na janga kama na hili liliashiria jambo fulani ambalo lilikuwa lina tokea baada ya janga lile au katika janga lile. Na kwa hiyo kuanzia mwaka wa 1100, yani karne ya 14, karne ya 15 mpaka karne hii, kila miaka 100 kuna jambo ambalo linafanyika. Na kwa hivyo janga la kwanza ambalo tutalizungumzia ni ile janga ambalo waliliita The Black Death. Sijui kwa nini waliita Black Death au kifo nyeusi, sijui au sijui. Lakini wanasema kwamba ugonjwa huu ulikuwa ni ugonjwa hatari ambao ulianza hapa nchini Ulaya tena na ulifanya mauaji ya watu wengi. Katika miji mingine hapa wanasemekana kwamba watu karibuni 70, kati ya asilimia 70 mpaka 80, 70 to 80%, 70 80% ya watu waliathirika katika miji fulani fulani, kama kule Ufaransa, miji ingine ilipoteza karibuni asilimia 70 na 80 ya watu wake. Na wengine wanasema kwamba Ulaya mzima wananchi karibia theluji moja au moja ya tatu ya wananchi wote wa Ulaya walipoteza maisha. Wengine wanasema hadi kwenda mpaka kiwango cha nusu ya wananchi katika nchi hizi waliathirika na huu ugonjwa ambao waliita the Black Death. Kwa hiyo haijulikani vizuri ugonjwa huu ulitokea wapi, lakini inakuja kuonekana ya kwamba baada ya ugonjwa wenyewe kutoweka au kuanza kumalizika, uliacha maafa fulani au uliacha ulimwengu au kukua tena vile ulivyokuwa. Kwa sababu nyakati zile inasemekana ya kwamba wale ambao walikuwa wenye mashamba walikuwa na mashamba makubwa makubwa tu, na basi wale wafanyakazi wao walikuwa wanatumikia wao karibuni bure, kwa sababu walitumika tu na waliambiwa kwamba mshahara wao ni ile nyumba ambao wanakaa ndani, labda chakula kidogo ambao wanapewa. Sasa wakati huu ugonjwa ulikuja ukawa umewaua watu wengi tu sana. Kwa hiyo wale mabwana ambao walikuwa ni wenye mashamba wakawa kwamba hawana tena wafanyakazi wa kutosha, na wale wafanyakazi wachache ambao walikuwa wakawa wamekuwa na ile nguvu ya kuweza kujitetea na kusema kwamba hatuwezi kuendelea kuwatumikia kwa bure. Na hapo ndipo wanasema kwamba ndio walianzisha mfumo wa kubadilishana kazi na pesa. Na hivyo basi unalipwa pesa, alafu ile pesa yako unaweza ukaitumia kwa kufanya mambo mengine. Lakini vifo hivi pia vinasemekana ya kwamba ijapokuwa vilianzia hapa nchini Ulaya, vilienda pia katika maeneo mbalimbali. Manake wale watu ambao walikuwa hapa Ulaya walianza kuogopa. Wakati ule kulikuwa hakuna safari ya ndege, wakati ule kulikuwa hakuna magari. Safari ambayo ilikuwa ni rahisi ya kutembea ilikuwa ni zile meli au mabato. Kwa hivyo zile mameli walizotembelea hawa watu zilikuwa ni hatari sana kwa usalama, kwa sababu pia teknolojia ilikuwa haijaendelea kama ilivyo. Lakini hata hivyo kwamba safari ya majini ilikuwa hatari, watu bado walitoka. Ndio wengine walianza kutembea kwa kujifanya eti explorer au watu wavumbuzi, na ndio walienda kujipata wameingia katika miji na nchi mbalimbali za ulimwengu. Na hiki ndicho kilichokuwa wataalamu wanasema chanzo cha ukoloni, chanzo cha wa European kwenda kutawala na kucolonize nchi zingine katika ulimwengu. Kwa hivyo tulizungumzia hili jambo katika kipindi ambacho kimepita, na tukawa tumeonyesha ya kwamba basi magonjwa kama na haya ni jambo yanatokea tu kila wakati, na tunaona kwamba yalileta mambo au mchanganyiko au mabadiliko tofauti. Mambo makubwa mawili yaliyotokea kati ya hili ni, au matatu tuseme, ni ya kwamba introduction ya kulipa wafanyakazi vizuri tuseme ikawa imeanza, na lakini pia watu wa Ulaya wakawa wanakimbia kutoka Ulaya na kwenda kuenda maeneo mengine, kwanza kwa sababu ya woga waliokuwa nao ya kupoteza maisha yao katika nchi zao huku, na hivyo basi walitamani kwenda mahali pengine, hata kama ni kukufa kufia kwa njia, lakini hatimaye waone maeneo mengine. Sasa wakaenda kuona maeneo mengine ambayo yalikuwa hata bora zaidi ya huku kwao ambako walikuwa wanakimbia. Na basi walipofika kule ndivyo ilikuwa mwanzo ya kwenda kwanza kuvamia maeneo mbalimbali. Na jambo la tatu ambalo tunalipata hapa ni kwamba wale matajiri ambao walikuwa na mashamba na ambao walianza kuogopa, walianza kuona kwamba imekuwa ngumu kuweza kuwalipa wale wafanyakazi wachache ambao walikuwa nao, ndio walianza kufikiria vile ya kutengeneza teknolojia fulani ambayo inaweza kuwasaidia kufanya ukulima, ambayo ingewasaidia kufanya kazi mbalimbali. Basi tupumzike, tuchukue tama, nikimeza tama la maji, tutarudia baada ya dakika chache.
Je, una biashara yako na umesumbuka sana kuitangaza? Usiumize kichwa, huu ni wakati wako. Fungua www.dadog.com kisha jisajili uonekane katika ulimwengu wa biashara na kutangaza biashara zako tofauti tofauti Tanzania nzima na duniani kote. Mfano, biashara ya mavazi, viatu, mabegi, mahoteli na kumbi mbalimbali. Kumbuka ni dadog.com. Dadog, transforming lives.
Sasa tunataka kuangalia kwamba kuna ugonjwa wa pili ambao ulijitokeza kwa karne ya 15. Hii ugonjwa wa kwanza tumeona ya kwamba ulitokeza kwa karne ya 11, lakini ulikuja kwa miaka kadhaa, ulikuja karibuni mara tano hivi. Tumeona ya kwamba ulijitokeza kwanza katika mwaka wa 1348, ukarudia mwaka wa 1350, baadaye ukarudia mwaka wa 1362, baadaye ukarudi mwaka wa 1368 na 381. Kwa hiyo ulikuwa ni karne karibuni kuanzia karne katikati ya karne ya 14 pale. Sasa katika karne hii ya 15 ndio tunaona kwamba wale watu walioponyoka au wale watu walianza kukimbia walijipata katika maeneo kama vile Afrika, na wengine wakajipata wameenda katika nchi kama vile Amerika. Na hasa ugonjwa wa pili ambao tutauzungumzia ambao unaitwa smallpox au wengine wanaitwa variole. Nimetafuta jina lake kwa Kiswahili sijalipata vizuri. Google yako ananiambia ndui. Sijui kama ndui ni ugonjwa. Najua kama ndui ni chanjo, sielewi, lakini wanaita smallpox au variole kwa Kifaransa. Ugonjwa huu ulikuwa ni ugonjwa ambao uliwaathiri sana watu kule nchini Marekani. Itakumbukwa kama vile tu nchi zingine. Inanifurahisha wakati nasikia watu wanasema kwamba wale ma explorer waligundua, walivumbua eneo fulani, walivumbua Afrika, walivumbua Kenya, walivumbua Kongo, walivumbua Marekani. La, inakaa kana kwamba maeneo yale hayakukuwa na watu. Kuna watu ambao waliishi pale. Na kule Marekani kuna wale watu ambao wanaitwa Red Indian ambao walipatikana katika nchi hizi. Na inaonekana ya kwamba katika nchi hii kulikuwa asilimia ya watu walikuwa karibuni, wale wananchi wa asili wa nchi hii walikuwa karibuni milioni 60, 60 million, 60 million d'habitants.
Kwa hivyo, kwa sababu watu hao ambao walikuja basi, ambao wamekimbia matatizo yao huku, wakajipata wako Afrika, wakajipata wako Marekani, walivyoona eneo lile vile lilivyo nzuri, basi wakaanza kuintroduce haya magonjwa. Na magonjwa haya ambayo waliintroduce kama hii smallpox, inaonekana ya kwamba iliwaua watu sana. Iliwaua watu sana, kwamba kwa kipindi cha miaka 100 ugonjwa huu na magonjwa mengine tu mengi ambayo yaliweza kuletwa wakati huo kama vile suluba, homa kali, malaria, kolera. Kolera nilikuwa nadhani ni ugonjwa wa sasa hivi, kumbe ni wa kuanzia kitambo mwaka 1000 karne ya 15. Mimi nikisikia kolera mimi nadhania ni kitu kia jana tu. Kumbe ugonjwa huu ulianza kutengenezwa na kufanyiwa kazi kuanzia karne ya 15. Ndio maana nilisema kwamba kabla hatujakimbilia kuanza kutaka kuelewa au kuanza kuzungumzia corona, tuelewe kwanza iwapo kuna maafa kama na haya yaliwahi kujitokeza na kwa nini yalijitokeza. Na inaonekana kwa uhakika kwamba magonjwa haya mengi mengi ambayo yaliingiza yaliweza kuathiri na kuwamaliza na kuwaua Waamerika wale wa asilia kutoka milioni 60 katika miaka 100. Hebu fikiria kwa miaka 100, population ya nchi inapaswa kupanda juu kwa sababu watu wanazaana. Si unajua wengine wanazaa, na wakati kipindi kile cha zamani watu walikuwa wanazaa watoto wengi 3, 4, 5, 6, 10, lakini na wengine walikuwa wanaoa bibi zaidi ya mmoja. Lakini kuliko wananchi waongezeke baada ya miaka 100, wataalamu hapa wanaonyesha ya kwamba kuna chuo fulani pale Uingereza, London, ambacho kiliweza kuonekana kuonyesha kwamba kwa kweli ilikuwa ni genocide, ilikuwa ni mauaji ya halaiki. Hao watu waliuliwa na walibaki milioni 6 baada ya miaka 100. Kuliko ongezeke walipaswa kuwa at least milioni 600 baada ya miaka 100, lakini walipungua mpaka milioni 6. Na hata leo hii tunavyoongea sijui wanabakia milioni ngapi kama hata wako milioni 1. Kwa hiyo hii ndio ilichofanyika na hao watu, ili kwamba uelewe vizuri kwa ni watu wangapi, ni kwa sababu hao watu kwa wakati ule walikuwa wana represent 10% ya wananchi wote wa ulimwengu, 10%, 10% of the world population. Kama ingekuwa leo ambapo watu wanasema kwamba binadamu wako bilioni 6 au 7 hivi, basi inamaanisha ya kwamba watu waliouliwa Marekani katika kile kipindi cha hiyo miaka 100 walikuwa karibu ni milioni 600 kwa magonjwa ambayo yaliletwa kwao ili kwamba yaweze kuwamaliza. Kwa hivyo ni muhimu kuweza kuelewa maneno haya na kuelewa ni kwa nini hii ilifanyika. Jibu tu lenye liko simple hapa ni kwamba jambo hili lilifanyika kwa sababu wachukue nchi hiyo, kwa sababu baada ya hiyo miaka 100 inasemekana kwamba nchi ilibakia utupu, kwenye kulikuwa watu 60,000 na wanabaki tu milioni 6, basi ilibakia maeneo mengi ambayo yalikuwa wazi. Tupumzike tena, tunywe tama la maji na tutarudia baada ya dakika.
Je, una biashara yako na umesumbuka sana kuitangaza? Usiumize kichwa, huu ni wakati wako. Fungua www.dadog.com kisha jisajili uonekane katika ulimwengu wa biashara na kutangaza biashara zako tofauti tofauti Tanzania nzima na duniani kote. Mfano, biashara ya mavazi, viatu, mabegi, mahoteli na kumbi mbalimbali. Kumbuka ni dadog.com. Dadog, transforming lives.
Magonjwa gani haya yanatingiza dunia? Usiku na mchana, pande zote tunalia, tunakufa na njaa pia na magonjwa twashindwa vumilia.